Na kuangazia changamoto pamoja na masaibu yanayokumba sekta ya afya kaunti ya Busia. Sina la ziada ila kumtunuku muda muafaka kwamba naye atueleze kutokana na upekuzi wake wa hapa na pale. Je, ni nini haswa kinachoshuhudiwa, utata uko wapi na suluhu itapatikana kwa njia gani? Karibu mdogo wangu Robert Malala.
Katika hali ya kawaida maishani, mwanadamu anaweza kufanikiwa kupata kiasi kikubwa zaidi cha mali, lakini pasipo na afya njema yote ni ubatili. Hii inamaanisha kwamba uwe chochole au tajiri, cha msingi ni afya njema. Ndiyo mojawapo wa sababu kuu zilizopelekea katiba mpya kubuniwa mwaka 2010, haswa mfumo wa majimbo, huku afya ikiwa miongoni mwa sekta muhimu ambazo ziligatuliwa. Lengo kuu lilikuwa kuhakikisha kuwa mwananchi anapata huduma bora ya afya kwa gharama ya chini pasipo na kung'ang'ana. Lakini hali ni tofauti zaidi katika kaunti ya Busia. Kituo cha afya cha umma kilicho karibu zaidi na mwananchi ni zahanati, japo katika kaunti ya Busia zote zimekabiliwa na changamoto chungu nzima, ikiwemo ukosefu wa hudumu wa kutosha, vifaa vya matibabu, miundo msingi, barabara, miongoni mwa matatizo mengine. Runinga ya Nyota au Nyota TV imefanya uchunguzi wa kina na kubaini kuwa licha kaunti ya Busia kuwa na zaidi ya zahanati 60, kila moja hupokea karibu wagonjwa 100 kwa siku ambao wanahudumiwa na wauguzi wawili au watatu peke yao. Wauguzi hao wanalazimika kufanya majukumu ya kuchunguza mgonjwa, kupima katika maabara, kupeana madawa, kudunga sindano miongoni mwa majukumu mengine. Safari yangu ilianzia eneo bunge la Nambale katika zahanati ya Malanga. Na hapa ni katika zahanati ya Malanga, eneo bunge la Nambale. Hali ya mazingira vilevile ni duni. Zahanati hii inapitia changamoto si haba. Ina wauguzi wawili pekee ambao wamehitimu kufanya vipimo vya ugonjwa wa ukimwi na malaria, japo wanalazimika kufanya majukumu yote jinsi anavyotuarifu muuguzi anasimamia kituo hiki Bi Judith Matendechere.
Hii hospitali kwa hakika inashughulikia wagonjwa wengi, na tukiangalia idadi ya wale wa huduma ambao wako hapa, trained personnel, tuko nurses wawili peke yake. Na nurses wawili kwa hakika ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu wewe ndiye unaona mgonjwa, wewe ndiye utapima hiyo malaria, wewe ndiye pia utastahili kupeana dawa kwa huyu mgonjwa. Na inakuwa ni changamoto hata wakati mwingine kama mmoja ameenda tuseme training ama seminar ama workshop, inabidi ubaki peke yako kazini. Na ukibaki peke yako hii kazi inakuwa mingi kwa mtu mmoja, it is so overwhelming. Sisi tumetrainiwa kufanya kutest HIV na pia kutest malaria, hizo peke yake, lakini hizo vitu zingine we are not trained.
Aidha, muuguzi huyo anasema kwamba analazimika kufanya majukumu ya maafisa tabibu au clinical officers.
Tunaona watoto ambao wako chini ya miaka 5, tunawapatia huduma za chanjo. Tunaona pia wagonjwa kuanzia kwa umri wa mwaka mmoja hadi ule wa juu zaidi, na tunawaona, tunawakagua, tunawafanyia lab test zile ambazo ni za kiwango ya chini, sio zile za kiwango ya juu, kwa sababu sisi wenyewe hatujatrainiwa kama lab technicians. Na hapa pia tunahudumia wamama wajawazito ambao wanakuja kujifungua. Tunastahili tukue na clinical officer ambaye yeye ndio anastahili kuwa anaona wagonjwa na anafanya prescription ya madawa. And then tunatakana tukue na pharmacist ambaye anapeana hizi madawa, yani dispensing. Lakini kwa hapa kwa saizi hatuna clinical officer, hatuna pharmacist na hatuna pia laboratory technician.
Mbali na uhaba wa wahudumu wa afya, kituo hiki kinakabiliwa na changamoto kubwa la miundo msingi ikiwemo mahabara, chumba cha kina mama kujifungua, vyoo pamoja na makao ya wauguzi.
Na laboratory ambayo ilikuwa imeanza kujengwa na ilifika mahali ikasimama, haijakuwa completed, bado haitumiki, Hakuna kazi yoyote ambayo inaendelea hapo ndani. Sasa kwa sababu ya kule kupima malaria na kupima HIV, kwa sababu hivyo vifaa tunapewa na sub county. So wakati tunapewa hizo vifaa ilibidi tutenge nyumba fulani ama sehemu fulani ya hiyo hospitali ili tukaweze kufanyia hiyo kazi hapo. Ni room ndogo tu ambayo haistahili kuitwa hata laboratory.
Hivi ndivyo vyoo ambavyo vinatumika katika hospitali hii na wagonjwa ambao wanaingia mahali hapa. Hii ikionyesha kwamba ni hali iliyo hatari katika maisha ya wagonjwa wanaoingia hapa au wagonjwa wanaohudumiwa katika zahanati hii. Serikali ya kaunti ilikuwa imeanza ujenzi au kuchimba vyoo vya kuchukua nafasi ya hizi, lakini vilikuwa.
Tuko na choo ambazo zilichimbwa kitambo wakati hiyo hospitali ilikuwa inaanza, na kufikia saa hizi hizo choo zimejaa. Kuna yule alikuwa amewekwa pewa contract ya kujenga choo zingine, alikuja na akachimba tu. Alipochimba akapotea. Ikabidi sasa tuweke mbao ama miti tufunike zile shimo ili zisilete ajali. Lakini choo zenye tuko nazo hivi sasa ni za kitambo na tena ziko in a very pathetic place. Milango zimepasuka, ndani pia kumepasuka, mchwa wamekula.
Nilikutana na mzee Boas Owase ambaye ni mmoja wa waanzilishi wa zahanati ya Malanga zaidi ya miaka 8 iliyopita, na analalamikia hali ya miradi kuanzishwa kiholela bila mpango na kisha kupuuzwa.
Miradi ambayo inafanyika hapa pia inafanyika na haishi, inaanzishwa, ingine haijamalizika inawachwa hivyo, na ingine inaanzwa. Na vile inaanzishwa community na hata wenyeji kama wale ni charge nasi na staff in charge huwanga wajulishwi. Yule mtu anaanzisha hapa mradi anakuja anasimama tu mahali popote anataka bila hata mpango ya compound, physical planning haifanyiki. Mtu anakuja anaanzisha miradi, na ukitembea kwa hii compound utapata karibu miradi 6 ambao haijamalizika, yote imeanzishwa imefika hapo, imeanzishwa imefika hapo, na tujui kwa nani anafanya hiyo.
Hali hii inawalazimu wenyeji kusafiri hadi katika hospitali ya Nambale au ile ya rufaa ya Busia na Alupe ili kupata matibabu ambayo wangepata kwenye zahanati hiyo.
Hapa tuko mbali na Nambale Health Center, matibabu wa nurses ni wachache, madawa ni kidogo, wafanyikazi ambao tunapata wa kusaidia casuals kufyeka kama watchmen pia wapati mshahara yao, hakuna hata kitu ya kuwasaidia. Kwa hivyo tunakuwa na changamoto. Wakati mwingine tumefika wakati hata nurses wamekuwa walikuwa hapa walikuwa wanachoka, patients wanakuwa wengi na hao ni wao wawili tu.
Mama Viki Kwatemba na Florence Butuba ni miongoni mwa wagonjwa ambao wanahudumiwa katika zahanati ya Malanga.
Unaweza pata ya kwamba kuna madawa ambazo zimeingia but we have no RDTs, ambapo unaweza kuja hapa kwa zahanati unapata ya kwamba kuna dawa lakini RDT za kupima malaria hakuna. Unapata unaambiwa tuende, kwa sababu hawezi kupea hiyo dawa, lazima wakupime ndio wakupee dawa. So naomba ya kwamba kama government ambayo inaweza tuletea hizo dawa iwe inaleta iwe flat rate. Kama kuna dawa zinakuja zikuje the same na RDTs ndio tupate matibabu iliyo sawa.
Na kama inafika usiku inakuwa shida kubwa kabisa. So naomba kabisa mtusaidie, mtuongeze hata wadaktari wengine juu tuwezi kuenda huko Nambale, tuna transport, tuna ambulance. Kama ni usiku bodaboda wanachukua 800 kutoka hapa mpaka Nambale.
Nilifululiza moja kwa moja hadi zahanati ya Bukalama katika eneo bunge la Matayos ambako hali sawia na hiyo inashuhudiwa. Zahanati hii ina wauguzi wawili pekee, kila siku hupokea zaidi ya wagonjwa 40 huku wakipitia hali ngumu kushughulikia mahitaji yao, jinsi anavyotuelezea msimamizi wa kituo hiki Bi Laura Sungu.
Kwa siku tunaweza ona kama wagonjwa 50, lakini kwa saa zingine tunaweza fikisha hata 70 ikiwa especially wakati ya mvua mingi ambayo tunaona wagonjwa wengi. Na kwa mwezi tunaweza ona kama wagonjwa 1000 na zaidi. Magonjwa ambayo yanasumbua watu katika area hii ama hii catchment population ni malaria ambayo bado ni shida kubwa. Ugonjwa ya pili ni magonjwa kama ya kukohoa na mafua, na ugonjwa ya tatu shida za ngozi.
Ingawa pia kuna zingine ambazo pia zinaonekana, lakini kwa hizo tatu ndio zenye zinasumbua watu wa hii area kwa sana. Hakuna nurse ambaye anaweza ishi kwa zahanati hii atoe huduma especially wakati ya usiku na wakati ya weekend. Changamoto ingine ambayo tunapitia ni hatuna laboratory. Kwa kukosa laboratory inamaanisha inabidi tutume wagonjwa kufanya test fulani Busia, ambayo ni karibu kilomita 15 kutoka hapa. Na si wagonjwa wote wanafanikiwa kwenda, na hiyo inatuzuia kutoa huduma mzuri kwa sababu saa zingine tunawatuma waende na waturudishie majibu. Sasa wakienda nyumbani na wakose nauli ya kwenda, inamaanisha watakaa tu na hiyo ugonjwa inaweza zidi, ama kwa wakati mwingine hata tunaweza kumpoteza.
Nilipata fursa kuzungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wanahudumiwa katika kituo hiki, Bi Jessica Kathi na Susan Mukoma, na wanatuelezea hali ilivyo.
Nimekuja kwa matanga nikapata malaria. Nimesema nikuje kwa dispensary nitibiwe, lakini hawana hizi madawa zingine. Hizi nimepewa Panadol na Amoxil.
Hii ni ishara kwamba hali ya mazingira katika sekta ya afya katika kaunti hii ya Busia ni tatizo, ikizingatiwa kuwa tukiwa hapa katika hospitali hii ya Bukalama, wagonjwa katika eneo hili wanapitia matatizo mbili kuu, ikiwemo barabara ya kuingia katika eneo hili na kugharamika zaidi ili kuweza kuingia au kufika katika eneo hili.
Hapa venye naona dispensary, mvua inanyesha mingi na njia ni shida, maji iko kwa wingi, wako karibu na maji. Sasa ningeombelea wangetengeleza hii njia ili hata ukitoka huko, kutoka main road huko mpaka hapa, kufika hapa ni shida. Hapa tu hata pikipiki, kukaa tu kwa pikipiki kuleta huko ni shida, unatetemeka, utaangushwa. Njia ni mbaya kabisa, hata mama mjamzito hawezi sahi panda kwa pikipiki sababu njia ni mbaya.
Kutoka kwa main road hadi kwa dispensary sio mbali, lakini kwa sababu hakuna barabara inakuwa very far.
Vilevile, baadhi ya matatizo ambayo yanakumba wagonjwa ambao wanaingia mahali hapa, kunao ukosefu wa nguvu za umeme, na hivyo basi inaonyesha kwamba vifaa muhimu ambavyo vinapaswa kutumika katika hospitali hii ikiwemo friji au jokovu vitakosekana.
Dispensary hii haina stima, making security ya hii area ama security around the dispensary sio safe. Kumaanisha sasa mtu akiwa mgonjwa jioni ama usiku hawezi pata mtu wa kumhudumia, kwa maana wale ambao wanafaa kuhudumia wanakuwa washafunga, maanake hawana stima na hawezi kaa kwa dispensary bila stima. Mfano, kuna zile dawa ambazo zinahitaji maybe refrigeration and such things, but sasa hawezi kuwa supplied for those kind of drugs sababu where will they store them?
Kulingana na katibu mkuu wa muungano wa maafisa uguzi au clinical officers katika kaunti ya Busia, Philemon Nakoche, huenda hali hii ikahatarisha zaidi maisha ya wenyeji wa kaunti ya Busia, haswa wagonjwa, ikizingatiwa kuwa kila afisa anapaswa kutekeleza jukumu lake.
Kuna kazi ambazo ni lazima tu clinical officer afanye. Kazi ya kuona wagonjwa, consultation, kutuma kwenye lab aende kupimwa na kurudi na kupeana diagnosis na majibu. Hizi ni kazi ambazo clinical officer anafanya kwenye hizi hospitali. Kuhudumiwa na afisa ambaye hastahili kuwa mahali fulani. Kwa mfano, unahitaji huduma ya surgeon alafu unaelekea kwenye afisa wa kupima, ule afisa wa laboratory, hautapata ile service ambayo unastahili kupata. Kwa mfano, mimi kama afisa wa tabibu nimesomea kudiagnose, kuchunguza na kujua ni nini kinasumbua mgonjwa na kupea huo ugonjwa jina ambayo itakuongoza uweze kupata matibabu ambayo unafaa kupata. Kwa mfano, ukichukua hii upeleke kwenye afisa mwingine ambaye sio clinical officer, utapata ile huduma ambayo alisomea. Utapata ile huduma ambayo alisomea, kama ni kudunga sindani atakudunga sindani, lakini cha muhimu ni kwamba hautakuwa umepata ile huduma ambayo unastahili kupata kulingana na ule ugonjwa ambao umekupeleka kutafuta matibabu.
Kwa upande wake, afisa mkuu katika idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Isaac Omeri, anasema kwamba kutokana na uhaba wa maafisa wa afya katika taifa la Kenya, Baadhi ya wauguzi hupewa mafunzo ya majukumu kadhaa kwenye vituo vya afya.
Wauguzi tuko katika viwango kama vitatu. Kuna muuguzi yule ambaye amesomea shahada ya degree, Bachelor of Science in Nursing, BSN Nurse. Kuna wale wamesomea diploma katika utaaluma ya uuguzi, wanaitwa Diploma in Community Health Nursing ama Kenya Registered Community Health Nurse. Alafu kuna wale wamesomea katika kiwango cha certificate ama Enrolled Community Nurses. Hii ndio sababu napata kwamba kwa ajili ya ukosefu wa wafanyikazi, guidelines katika jamhuri yetu inasema kwamba hospitali kama ya sub county hospital lazima kuwe na idadi fulani ya madaktari, medical doctors, na hospitali ya health center inaongozwa na clinical officers. Pale madaktari kwa kiwango chetu, kwa ajili ya ukosefu hatuwezi kuweka pale madaktari. Na zile hiyo ni guideline ya taifa letu kwamba zile dispensary ama zahanati inaruhusiwa kwamba zinaweza kusimamiwa na wauguzi kulingana na ile taaluma yao na ile training yao ambayo ni pana.
Kulingana na Dr. Isaac Omeri, tatizo hili ambalo linasababisha wauguzi kufanya kazi mingi kupindukia ni kutokana na ukosefu wa fedha au mgao mdogo ambao serikali za kaunti zinapata.
Ukiona ni kwamba tunahitaji tu kuongezea ile idadi saizi tuko na wafanyikazi wote katika idara ya afya ni 1258, na ukiangalia ile ukosefu ambao ulioko ni almost 1500, na bajeti yetu kwa upande ya wafanyikazi peke yake kwa sasa ni 1 million 460, 1 billion 460 million. Kwa hivyo ukiona tukisema tunaongeza idadi vile inahitajika ki standards, we shall require almost 3 billion shillings ili kuweza kutosheleza, na bajeti zetu haziruhusu.
Francis Namuju ni mwanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu katika shirika la Community Empowerment and Development Center, na anasema kwamba serikali ya kaunti ya Busia inapaswa kufanya mengi zaidi ili kumaliza changamoto ambazo zinakumba sekta ya afya.
Service delivery in Busia, nikiangalia katika upande wa afya, bado zile changamoto ni vile nimesema, wenye wanapeana huduma bado ni wachache, hawatoshei, madawa kupatikana bado ni changamoto, referral systems bado ni changamoto. How can we say that maternity services ziko up to date kama a health facility ina record one delivery or zero delivery kwa mwezi mzima? Na wamama bado tunajua, na wamama wanaenda kupata hii huduma kwa wakunga ama kwa referral hospitals like Alupe, like Busia ama Nambale.
Hata hivyo, mapema juma lililopita, gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong alisema kuwa tayari serikali ya kaunti hiyo imebuni kamati maalum kwa kila kituo cha afya ili kusaidia kwenye usimamizi wa vituo hivyo kama mojawapo wa njia za kuboresha sekta ya afya.
Kwanza leo tulikuwa tukizindua hizi kamati zetu ambazo zitaangalia maneno ya afya katika hospitali zetu kuanzia kwa dispensaries, sub-county hospitals hadi county referral. Na wamekuja kufundisha yale majukumu yao ambayo watakuwa wanafanya katika eneo zao ambazo akilishi. Ile tunaelewa ya kwamba tunayo rasilimali ya kutosha kuendesha zile maneno ya afya katika mashinani. Inatakana mazungumzo, wakifunzwa leo wajue majukumu yao. Tutazungumza na wawakilishi wa wodi pia tuone vile tutaangalia tutafadhili namna gani hizi mpango za maendeleo za afya katika mashinani. Sababu Busia County tumekubaliana kwamba tutakuwa tunapeleka pesa kidogo katika mashinani, ile ambayo itashughulikia matatizo ya wananchi ambayo zinatatiza kabisa katika mashinani. Na pia tumekuwa na shida ya kwamba pesa haijakuja kutoka kwa serikali kuu, lakini baada ya wiki mbili tatu nafikiri tutakuwa tunaanzia mpango zetu.
Huku haya yakijiri, kuna maoni kinzani ambayo yamekuwa yakitoka kutoka kwa wenyeji wa kaunti ya Busia na taifa la Kenya kwa jumla kuhusiana na sekta ya afya kuweza kurudishwa katika serikali kuu ili kuweza kukabiliana na changamoto ambazo zinakumba sekta hii. Je, hatua ya sekta ya afya kugatuliwa ilileta afueni kwa mwananchi wa kawaida au imelemaza zaidi? Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Asante mwandishi wetu Robert Malala. Bila shaka makala Aila ambayo ulichukua muda wa kumafaka na kuiandaa, anasema heko. Mtazamaji, ishara tosha kwamba luna mwanzo demadawama halikosi kuwa na mwisho wake, na mimi natia kituo kwa Nuru ya Nyota awamu ya saa 3. Akiridhia Mwenyezi Mungu, tutapatana tena hapo kesho saa sawa na leo. Kwa heri wanakwetu, walisalia kuniita Joe Hakonga Junior.